Umesimama uelewe utakula nini, utaishi vipi na utaendelea wapi.
Ndiyo.
Hata kila kitu nyota yako imebebwa na imeharibika. Bwana ameniambia nikurudishie nyota leo kupitia pesa hii, ninarudisha nyota yake kwa jina la Yesu. Kila walichokiharibu kwake kende kikarekebike katika jina la Yesu. Kuanzia saa hii, chochote mlichobeba mmemfilisisha huyu binti, leo ninamkomboa, leo ninamfungua kuanzia sasa.
Yes. Yes.
Out.
Hapana.
Ushawahi kuniona hapa wapi?
Hapana. Hapana.
Haufahamu? Uliingia ingiaje hapa?
Sielewi.
Sielewi. Nimeona nyoka mwenye vichwa saba. Weka mikono yako hivi. Nyoka mwenye vichwa saba ameingia kwenye mguu wako, amekaa katika viuno vyako, na katika hivi viuno vyako utakuwa ni mwanamke usiyekuwa na makao, utakuwa ni mwanamke ambaye ukizaa mtoto ni lazima mtoto aharibikiwe. Huyu nyoka ameshakula ubongo wake na anamfanya kuwa zezeta.
Mtoto wangu mzee hajaikaa, hajaitambaa, hajaisimama. Haifai chochote, yupo kama mtoto mchanga anayezaliwa, hawezi hata kuongea, hawezi.
Kaa pembeni, kamera zimuone.
Hawezi.
Yes. Ilikataa ubebe mtoto, utabeba watoto. Ilikataa upate kazi. Out.
Jesus.
Nisikie makofi na vigelegele. Haleluya! Kama unajua Mungu yupo kwa ajili ya maisha yako, nisikie tena kelele. Haleluya! Hapo sawa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananifahamu? Mbona sasa wa nyuma tu ndo wananifahamu? Nyie mbele mlikuwa wapi? Haleluya! Kwa majina yangu naitwa Joyce, ni nabii na ni mtumishi pia wa Mungu. Haleluya. Ukiingia Facebook utakuta imeandikwa mtumishi Joyce tu hivyo. Mimi napenda kuitwa mtumishi wa Mungu, huwa sipendi vyeo. Haleluya. Lakini ninatabiri na Mungu amenipa macho ya rohoni. Kwa nini? Kwa sababu anasema siku za mwisho ataachilia roho ya kutabiri, vijana, wanawake na wanaume watatabiri. Haleluya. Na wazee kazi yao wataanza kuona maono na kutushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu, ni mama wa mtoto mmoja na mume mmoja. Ninawapenda. Kama hujapata ndoa, Mungu akupe ndoa. Nasema hivi, kama watoto wako hawajaoa, wapate wanawake wazuri wa desturi zao, wapate kuoa. Haleluya. Nani anaona maono kwangu? Nishaolewa. Si ucheke sasa? Si ufurahi sasa? Unaonaje kama ningekuja hapa alafu sijaolewa, ungenielewa? Haleluya. Siku ya leo ni siku ya ukombozi wako. Siku ya leo ni siku ya baraka yako. Siku ya leo ni siku ya heshima yako. Haleluya. Siku ya leo hujapoteza vile umetoka nyumbani na kuja mahali hapa. Mungu atafanya kitu kipya kwenye maisha yako. Wewe uliyekuja mahali hapa ukiwa mgonjwa, Mungu ataachilia nguvu ya uzima wa papo kwa papo. Utaenda kushuhudia jinsi Mungu wa Ebeneza anafanya maajabu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kama tumbo lako halijawahi pata watoto, mwakani majina kama haya utakuja unanyonyesha.
Yes. Hallelujah.
Kama unachumbiwa na kuachwa, sio kanisa hili. Mahali hapo umefika ndio Kigoma mwisho wa reli.
Hallelujah.
Ukifika mahali hapa lazima wanaume wakufuate na uchague nani anafaa kukuoa.
Glory to Jesus.
Haleluya. Mahali hapa hatukopeshi, nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Haleluya. Lakini kabla ya kuendelea, acha kwanza tufurahi, si ndio?
Ndiyo.
Mimi napenda kuimba na kucheza. Amen. Lakini pia mimi mwenyewe naimba. Ukiniruhusu nitaimba hata sauti yangu nilivyo hivi hivi mimi naimba. Haleluya. Lakini kabla ya kupoteza muda, kuna waimbaji mahali hapa. Amina. Amen. Sisi kwetu tunahudumu na waimbaji. Kwa hiyo kama ni mwimbaji usiache kusema, mimi nitakupa nafasi. Kwa nini? Kwa sababu mwimbaji anatangaza Injili.
Tena ni mhubiri mzuri sana, mwimbaji, kwa sababu nyimbo zake zinatufariji na kutupa nguvu na afya ya kiroho. Basi bila kupoteza muda, sitaki ukae, nataka uwe hivyo hivyo. Nitamkaribisha mwimbaji, lakini nataka umtunze. Haleluya. La ya kuimba ni kumtunza. Simeandikwa kwamba waimbaji watakula madhabahuni, si ndio? Nani anajua waimbaji kwenye Biblia wanaitwaje? Kumekucha. Wangapi wa Kristo mahali hapa fanya hivi? Wangapi wanajua waimbaji kwa kibiblia wanaitwaje? Wanaitwa wana wa nini? Haleluya. Haleluya. Waimbaji huwa wanakula kwenye madhabahu. Anaimba, ukibarikiwa, sijakulazimisha, amina. Ukisikia wimbo umekugusa, umekufurahisha, chukua hela katunze. Ukimtunza manake unasababisha Mungu aachilie kipawa cha waimbaji kwenye familia. Hata kama wao hujaimba, watoto wako wataimba. Kama watoto wako hawajaimba, watoto wa watoto wako watainuka waimbaji. Lakini acha nikupe siri. Mhubiri akiwa anahubiri, ukifurahia, chukua fedha nenda kapande mbegu. Haleluya. Ili neno lile lipate kuchipuka kwenye maisha yako. Amina. Sio unashangilia tu umekaa, lipandie mbegu. Chochote ulicho nacho panda mbegu kwa Mungu kwa ajili ya neno lililokufurahisha au neno ambalo unaona ili nimelipokea. Haleluya. Maana sio kwamba ataongea mwanzo mwisho yote atakuwa yako. Kila neno na kila point lina mtu wake mahali hapa. Hapa nilipofika tayari kuna watu wamebarikiwa. Haleluya. Huu muda niliosimama hapa kuna watu wamebarikiwa. Basi bila kupoteza muda nitamkaribisha mtumishi wa Mungu mwimbaji atuletee nyimbo nzuri tucheze wote. Si mwingine anaitwa Priska Mgalama. Chapa makofi kwa ajili yake.
Jesus.
Hayo makofi ya mganga, chapa makofi ya kimungu. Haleluya. Atatuletea wimbo, tafadhali mpeni maiki. Atatuletea wimbo na atafurahi na wewe ufurahi pia. Amen. Karibu.
Nabarikiwa kuwepo mahali hapa. Amen. Naitwa Priska Mgalama, nawapenda. Jumapili tulikuwa wote na tulipokea. Amen. Haleluya. Ngoja tuimbe yuko hapa. Jumapili tuliimba imani yako umeweka kwa nani? Ila nina CD mbili tu naziuza 3,000 3,000. Haleluya. Ukibarikiwa utaniona. Nisaidie makofi kwa ajili ya utukufu tu wa Yesu. Imani yako, imani yako, imani yako umeweka kwa nani? Imani yako, imani yako, imani yako umeweka kwa nani? Imani yako, imani yako, imani yako umeweka kwa nani? Imani yako, imani yako, imani yako umeweka kwa nani? Sikia makofi na vigelegele kwa Yesu. Wapo walioweka imani zao kwa wanadamu, leo hii wanalia. Wapo walioweka imani zao kwa waganga, leo wameachwa. Wapo walioweka imani zao kwa waume zao, leo wamewakimbia. Imani yako iko wapi? Imani yako mama, imani yako umeweka kwa nani? Nakuuliza baba yangu, imani yako umeweka kwa nani? Dada yangu uliyesumbuka miaka mingi, imani yako umeweka kwa nani? Niambie mpendwa, nipate kujua hii leo. Oh, imani yako,
Imani yako umeiweka kwa Yesu, si ndio? Kama imani yako umeiweka kwa Yesu, hakika Yesu hatakuacha kama ulivyo. Kama imani yako umeiweka kwa Yesu, hakika Yesu hatakuacha kama ulivyo. Lazima akutoe mahali kukupeleka mahali. Haleluya. Lakini imani yako ukiiweka kwa mwanadamu, mwanadamu ni kigeugeu. Kuna waliokupenda jana wanakuchukia leo, si ndio? Kuna waliowasaidia jana leo wanakusema mabaya, si ndio? Lakini kama sadaka yako ungempa Mungu, Mungu angekutoa mahali hapo ulipo. Haleluya. Kwa hiyo imani yako iweke kwa nani? Imani yako iweke kwa nani? Amen. Nikupe sasa kiti ukae, nikupe kiti ukae. Mimi mpaka ushangilie sana ndo nitaimba, maana mimi napenda kuimba kwa watu wanaofurahi. Yaani anaimba imani yako umeiweka wapi? Mziki mzuri. Jamani, mmekaa kwenye viti. Hapa mbele pameachwa kwa ajili ya kucheza na kuimba. Haleluya. Usione aibu kucheza mbele za Bwana. Unachezeaga wapi? Unachezeaga wapi? Unachezeaga klabu? Unachezeaga baa? Si umekuja nyumbani kwa Bwana, unatakiwa ucheze hapa. Usione vibaya, cheza katika sifa. Ukicheza katika sifa, Mungu anaweza kukuponya hata usipowekewa mkono. Ndiyo saa Mwaitege akasema, msifu tu Bwana, katika sifa kuna uponyaji. Haleluya. Amina. Basi bila kupoteza muda, kulingana na muda wetu tunakwenda faster, nataka nikaribishe ushuhuda. Ushuhuda. Kama Mungu amekutendea jambo zuri tokea Ebeneza imeanza hapa mjini Iringa, na umeombewa, umeona mafanikio, umeombewa, umeona baraka, njoo mbele tumwaibishe shetani ili asizoee kushikilia tena maisha yako. Amina. Mungu amekuponya, ulikuwa mgonjwa umepona ndani ya muda huu tuliokuwepo Iringa. Njoo umshuhudie Mungu matendo yake makubwa ili adui shetani aaibike. Maana imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya nani? Lakini na kwa neno la ushuhuda. Maana yake ukishuhudia matendo makuu ya Mungu, umemwaibisha shetani, hata shikilia maisha yako tena. Haleluya. Wangapi wametendea mambo makuu katika wiki hii? Nyosha mkono namna hii, njoo mbele tumwaibishe shetani. Inuka hapo ulipo, njoo. Ulikuja hapo ukaombewa, kuna kitu kimetendeka kwenye maisha yako. Njoo hapa, njoo hapa umwaibishe shetani. Kama Mungu ametenda jambo kubwa kwenye maisha yako, kuna kitu kimetendeka tangu Ebeneza ianze hapa ukumbi huu, na umeombewa, umefanikiwa kitu fulani, njoo hapa tumwaibishe shetani. Haleluya. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Angelo Mgimba.
Unatokea wapi?
Natokea Isimani.
Ni mara yako ya ngapi kufika hapa Ebeneza?
Leo mara ya pili, Jumapili ya pili.
Leo ni Jumapili ya pili.
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mambo mengi tu, lakini Mungu amenitendea.
Amekutendea nini?
Nilikuwa yani kiuchumi umeyumba.
Uchumi ulikuwa umeyumba.
Ndio.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Mungu amenitendea. Alhamisi nabii akasema hivi, chukueni bahasha.
Alhamisi nabii akasema chukueni bahasha.
Chukueni bahasha, hata kama hauna hela, lakini ndani ya wiki unaweza kupata 100,000 mtu akakutumia. Lakini mimi nilikuwa sina hata 100.
Hata 100 ulikuwa hauna, lakini ukatii neno la nabii.
Sina. Na akasema hivi, hata kama una nauli hiyo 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 ambayo kufikishia nyumbani, toa hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Nayo toa nayo. Nayo nikatoa.
Hiyo hiyo nauli.
Nikatoa, nikatembea kwa mguu mpaka Ngome.
Ukatembea kwa mguu kwa imani.
Ndio. Kwa imani. Ndani ya saa 2 nikapokea hela.
Saa 2. Saa 2 ya usiku ukapokea hela.
Ya usiku.
Saa 2 ya usiku ukapokea hela. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Huyu ndiye Mungu wa Ebeneza. Huyu ndiye Mungu wa Ebeneza. Huyu ndiye Mungu wa Ebeneza. Haleluya. Sikiliza, Alhamisi nabii alitangaza akasema kila mtu achukue bahasha kwa ajili ya ukombozi wa udongo na aje nayo Jumapili. Haleluya. Na akasema hata kama hauna, Mungu anaweza tuma mtu yeyote akakutumia hela. Hiyo inakuwa vice versa. Amina. Huyu mama akachukua Kwa imani. Na akasema hata kama una nauli hiyo hiyo itoe, Mungu anakwenda kufanya kitu. Mama akaamua kutoa hata nauli yake. Alipotoa nauli yake, Mungu amemtendea muujiza. Kama Mungu amemtendea huyu, atatenda kwako leo. Kama Mungu amemtendea huyu, atatenda kwako leo. Nisikie makofi na vigelegele. Mama, unawaambiaje watu wanaokutazama na kukuangalia? Unawaambiaje ulipofika hapa ulipewa dawa yoyote?
Hapana. Ni imani tu.
Ni imani tu.
Ndio, lakini hata hivyo Jumatano,
Jumatano.
Alhamisi ile ile kuna neno ambalo nabii alifundisha la madhabahu, siri ya madhabahu. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya giza. Lakini alipofundisha lile neno kuhusu Gideon, liligusa sana.
Likakugusa.
Jioni niliporudi hiyo hiyo nikampigia mama simu.
Ndio.
Naye mama akachukua hatua. Jumamosi akaja huku kutoka Songea, maana mimi ni wa Songea. Akaja huku Iringa. Na jana akaja kuonana na nabii.
Ndio.
Kwa hiyo ni mengi aliyotenda, namshukuru Mungu. Yaani watu tuweke imani kwa Mungu. Ukiweka imani Mungu anatenda.
Unawaambiaje watu wanaosema sisi ni mafreemason, tumekupa dawa yoyote?
Hapana. Ni imani tu. Wewe weka imani yako kwa Yesu basi. Hakuna cha Freemason hapa.
Lakini kuna kitu nabii alikwambia kiko nyumbani. Ni nini alikwambia?
Ni mizimu ambayo inatesa familia, ambayo babu yangu mimi mwenyewe alikuwa ni mganga kienyeji.
Ndio.
Kumekucha.
Alikuwa anaabudu hayo mamiungu.
Mamizimu hayo.
Mamizimu hayo. Hata babangu mwenyewe mzazi mwenyewe alikuwa anaabudu hayo hayo. Hata hivyo ninaposema mwaka huu ndio kapata neema kwa sababu ya kuparalyze tangu mwaka jana mwezi wa 9.
Mwaka huu
Kwa utumishi kumhubiria ndio kutoka kwenye ugumu ule wa kung'ang'ania ile madhabahu sasa kumkiri nani? Yesu. Lakini kwa hivyo ilikuwa ni kazi na siri hata kubwa, hata sio watu wake alikuwa hajatuambia, lakini alipoweza kuombewa mengine alituambia. Hata hivyo nabii mwenyewe jana alipomuita mama, naye kuna mengine ameyasema, hata mwenyewe nilikuwa sijawahi kuyaelewa. Hajawahi kukaa akatuambia, lakini jana naye akafunguka akasema.
Kwa hiyo unaamini kwamba nabii huyu ni nabii wa Bwana kabisa?
Amina. Ndio.
Hajakupa dawa yoyote,
Hajanipa dawa yote.
hajafanya chochote kwako,
Chochote wala hajanipa.
ametamka tu neno likatokea kwako,
Ni neno tu, na mimi mwenyewe nilikuwa sina hata mia mimi.
lakini ukapata hela.
Ndio.
Chapa tena makofi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose Mtuma, mkoa wa Iringa.
Unatokea wapi?
Mkoa wa Iringa.
Sauti ya mic.
Mkoa?
Wa Iringa hapa hapa.
Hiyo mic ipandishe sauti.
Aha. Unatokea mkoa wa Iringa hapa hapa.
Wilaya Kilolo.
Ni mara yako ya kwanza kuja hapa au umekuja mara ngapi hapa?
Kwa hapa leo ni siku ya tatu.
Leo ni siku ya tatu.
Ndio.
Yaani mtu amekuja siku tatu tu, tatu tu amepata muujiza. Je, akija mwaka mzima atapata nini? Haleluya. Wewe usikae nyumbani, njoo. Mwenzako amekaa siku tatu tu kapokea muujiza. Ulikuwa na shida gani na Mungu amekutendea nini?
Mimi kwa kweli nguvu ya maombi ilipotea, alafu mkono wa kushoto ulikuwa unaishiwa nguvu. Nikianza kusali hivi ni kama mkuki hivi unanichoma, alafu naishiwa nguvu, alafu naacha kusali.
Ukianza kusali unasikia kama mkuki unakuchoma, unaishiwa nguvu.
Unanivuta hivi alafu nakuta naishiwa nguvu, alafu naacha kusali.
Aha.
Kwa hiyo mtumishi aliponiwekea tu mkono, nikashangaa ile nguvu imeanza kukua, imepua mpaka ikatoka. Kwa sasa hivi naweza kusoma neno la Mungu na sali, kwa kweli namshukuru Mungu.
Aha.
Na maono yangu yani yalijibiwa. Nikilala hivi sioni chochote, hata kitu kinachoendelea sielewi, lakini
Ulikuwa yani hata huwezi kuota.
hata kuota huwezi.
Kuna watu wengine kusema maono yangu hawaelewi, wanajua maono sijui ni nini.
Yaani hata kuota.
Maana yake alikuwa hawezi kuota.
Amen.
Aha.
Nilikuwa siwezi kuota hata kama kuna kitu chochote kibaya mbele yangu, nilikuwa kuota siwezi.
Na baada ya maombi Mungu amekutendea nini?
Yaani nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida, namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo sasa hivi unaota.
Ndio.
Tuhadisie ndoto moja uliotaje? Hadisia ndoto uliyoota. Baada ya maombi tu ukaota. Hiyo ndoto uliota ndoto gani?
Kwa kweli nilipoota, niliota nikaona tupo sehemu halafu na watu wanaombewa, wanafunguliwa. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Uliota uko sehemu na watu wanaombewa wanafunguliwa.
Na watu wako wengi.
Maana yake uliota uko kwenye madhabahu fulani ambayo Mungu yupo na watu wanaombewa wanafunguliwa.
Ndio.
Kama huyu ameota ndoto hiyo,
Kwa kweli waweke imani yao kwa Mungu. Mungu wa mahali hapa ni Mungu mshika maagano yote. Wamwamini Mungu watatendewa.
Wamwamini Mungu atatendewa. Wakati nabii anakuombea, alikupa nini?
Hakunipa chochote,
Lakini tu alikuombea.
Ndio.
Pokea neema hiyo na wewe kwa jina la Yesu. Leo nabii atakapokuombea ukapokea muujiza. Leo nabii atakapokuombea ukapokea muujiza. Enenda mama, na imani yako imekuponya, usitende dhambi tena. Haleluya. Tunapokuwa tumetendewa mambo makubwa kama hivi, Mungu anasikia raha mtu anapokuwa anashuhudia. Haleluya. Mtu anapokuwa anashuhudia, Mungu mbinguni anasikia raha. Anatamani kusikiliza tu vile huyu mtu anashuhudia. Na shetani anaumia. Haleluya. Shetani kinamuuma sana akiona mtu kama huyu anashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu sasa ni wakati mzuri kabisa. Nataka tuimbe wakati tunamkaribisha mtumishi wa Mungu. Haleluya.